Patie maelezo nikupatie.
Kijana, ukitaka utajiri fuata masharti. Usiku wa manane wa leo joka kubwa litatokea chumbani kwako. Kata kwapa zake zilete hapa.
Kwapa za nyoka?
Hujasikia udharau? Kwapa za nyoka.
Au ngoja nikurahisishie kijana. Letee ulimi wa kunguni kesho asubuhi.
Ulimi wa kunguni tena?
Ah, siwezi. Huwezi?
Kijana, unataka utajiri au hutaki?
Siwezi.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Nadhani mambo marahisi marahisi.
Masharti madogo sana na shule. Ningesema alete ubongo wa kuku ndio angeona raha.
Le monde part en couille. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. Non. Ça dit.
Mtaalamu, kafara yangu hii hapa.
Upo vizuri sana dada. Ungepata wateja kama wewe watatu wanne, kazi yetu ingeenda sawa.
Ushaniponza mwanangu. Da. Jesus.
Si hii kala naona kama kala imekaa vibaya.
Imekaa vibaya wapi? Simu hamna kitu, nunua simu bwana na wewe.
Mdogo wangu, nina majukumu. Yaani nikisema yale majukumu nilionayo, sio kwamba sipendi kununua simu. Napenda ila na majukumu. Nikisema nikupe wewe, yaani kesho asubuhi unakuta umejitundika. Ndio nakwambia.
Haya basi. Tutumie tu hiyo hiyo.
Kubali hivyo mo. Hiyo hiyo.
Ngoja alafu kwa hapa.
Au ushike wewe huko.
Ila hii kamera hii. Sema nyie pigeni kwanza. Pigeni tu hapo.
Ila nina majukumu mdogo wangu, nikimpa huyu majukumu yangu.
Ujana ujana ajui chochote.
Ujana ajui. Ajui. Wewe tupige tu, sisi tushagalizika na kala zetu. Hiyo umeona hapo?
Na yako katikali.
Hii ni kala.
Hiyo unaenda sana naye kasusa. Dada yake. Mimi natoka hivyo. Ndio naondoka dadangu baadaye baadaye. Tafute viatu. Natoka kwa shemeji yako. Kwa hiyo
Haya sawa.
ndio natoka dada.
Miguu yako unayo mwenyewe. Mimi nina miguu yako.
Dada.
Unatoka wasalimie.
Dada basi fanya muamala.
Wewe si unakopesha? Ukitaka kutoka nikupe nauli mimi, ukirudi miguu kwaru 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 unatamia. Nilikwambia kichumba kinatakiwa kijae. Kila ukienda unakopesha, unategemea nini? Nikulishe, nikuvishe, nikupe na hela kwenda kwa bwanako. Usilete mchezo. Kama uendi shika vyombo kaoshe. Au unaenda mfuate kwa miguu.
Dada nawe sasa na jamani, kila siku mtu atakuwa na hela lakini dada lakini.
Sasa kama ana hela anakuitia nini?
Basi siendi. Simwage hapa tunaangaliana ndio nachokitaka.
Hata tukiangalia na unatoa nini wewe?
Poa nikaoshe vyombo mimi.
Kama mpuuzi vile. Nenda, nenda sasa. Nauli unategemea upate kwangu. Ukirudi kwa miguu tupu. Si ukoje?
Mpenzi. Ndo nataka niingie town hivi baadaye baadaye kidogo nitatokea mpenzi wangu.
Ukitoka kwenye huo mlango, beba na begi lako la nguo na funguo yangu nikabidhi hapo.
Na nibebe begi tena mpenzi, mbona tena amekuwa mengine?
Ndio nimesema. Wewe sasa hivi si unalinga? Nikikuomba unadengua, unadengua. Nimepata chimbo jipya.
Anakata uno huyo. Eh, wewe mwanzoni ulikuwa vizuri. Sasa hivi umenizoea. Sasa umeniona very simple. Si ndio?
Sasa umesikia mpenzi wangu? Hilo tatizo mimi nimeshalijua. Mimi nitalishughulikia, usiwe na shida mpenzi wangu. Yaani vizuri umeniambia, mimi nitashughulika mpenzi.
Beba begi uondoke. Sitaki kukuona humu ndani. Sio leo tu. Kuanzia sasa hivi.
Mpenzi wangu, mimi nitahakikisha utaenjoy.
Toka! Toka, utaenjoy nini? Kila siku tu unazidi kuboronga. Kila siku tu pigo mpya una, staili mpya una. Ujifunzi. Toka nje.
Lakini tatizo mpenzi.
Toka nje wewe. Toka nje. Kila siku wenzio wanajua pigo mpya, yeye wapi? Wenzie pigo mpya, yeye wapi? Mpuuzi kabisa.
Mo gbé wọn landicap.
If you want to have a good marriage, do five things for your wife. Oh yeah, number one, always give your wife money. Shey you dey hear me, Oga? Always give your wife money. Number two, don't forget to give her money. Number two, I say don't forget to give her money. Number three, keep giving her money. Repeat after me. I say, keep giving her money. Number four, don't go out without giving her money. Ọ bụ ajọ ife, don't go out without giving her money. Number five, if the money finish, go and borrow money. Shey you dey hear me? If e finish, go and borrow money. Because women dey like money. If you no get money, no follow woman.